Wakati Marekani ikiendelea kusubiri mshindi wa urais kati ya Donald Trump anayetetea kiti chake dhidi ya Joe Biden, mamia ya wafuasi wa Trump, baadhi yao wakiwa na silaha, wamefanya maandamano wakitaka zoezi la kuhesabu kura lisimamishwe katika miji na majimbo kadhaa nchini humo. Mjini Las Vegas, wafuasi hao wa Trump walilizingira eneo la kuhesabu kura, wakiwemo wanachama wa kundi linalofuata siasa kali za mrengo wa kulia wanaojulikana kama Proud Boys.
Because it's our right to do so here. And because in a lot of the rallies there have been attacks from the left, so I'm just here to protect people if they have to.
And we're here just to also proclaim victory in the name of Jesus. And we just declare that he's going to win in Jesus' name.
Kura zilizopigwa kwenye uchaguzi huo bado zinaendelea kuhesabiwa huku mchuano mkali ukiendelea kushuhudiwa kati ya Trump na Biden.